Asante sana Mheshimiwa Waruiru. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, na Governor wa Kiambu County na viongozi wale wengine walio hapa siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais, mimi leo sina mambo mengi ya kusema kwa sababu yale mambo mengi ambayo tunafanya hapa yanaendelea kufanyika. Ombi langu moja tu kabla niseme vile ninataka kusema, namshukuru sana askofu ambaye ni rafiki yangu wa miaka mingi, lakini pia Mheshimiwa Rais ni kufahamisha kwamba katika kazi yangu ya NGAAF ambayo ni empowerment, competitor wangu hapa Ruiru amekuwa ni bishop wa hili kanisa. Sasa ni kama wananchi kabisa hawatofautishi NGAAF na JCM, ile kazi ya NGAAF ya empowerment pia ndio naye bishop anafanya, na ndio maana nikaamua kufanya hiyo kazi pamoja na yeye. Lakini siku hii ya leo kitu cha Ruiru ambacho ningetaka kutaja tu ni kimoja. Mheshimiwa Rais, Ruiru ni kaunti mbili, wodi 8, watu zaidi milioni 1 wanalala hapa Ruiru. Na Mheshimiwa Rais, hawa watu wasipotoshea hapa JCM, mahali pengine pa kutoshea ni Ruiru Stadium ambayo iko katika hali mbaya kwa sasa. Ningekuomba katika nafasi nyingine, kwa sababu kuna mambo mengi umetufanyia, tafadhali ukumbuke hiyo stadium. Juzi nimeenda Juja, mahali watu walikuwa wanakuliwa na fisi, na wakaomba wapewe police station ama polisi wa kuchunga hao fisi. Lakini Mheshimiwa Rais, nilikuta uliamua kufanya Gachororo town, badala ya kufukuzana na fisi ukaifanya town. Sasa kuna hospitali, kuna affordable housing na kuna shule mpya zote zinajengwa mahali hapo. Vile Bishop amesema, you answered to the call. Lakini jambo lile mimi ningetaka kusema leo Mheshimiwa Rais, mbele yako, mimi ndiye mama county wa Kiambu. And I want to call the Kiambu leaders to order kama mama county. Niseme vile Bishop ametufunza ya kwamba tuliomba viti na tulikuwa wengi, hatukupewa sisi wote, tukapewa wachache, na tunaambiwa mpaka mwaka ujao mtu aje alete kazi yake ya makiwe. Kwa hivyo ningeomba viongozi wa Kiambu, tafadhali, kwa heshima, kila mtu afanye ile kazi aliomba na akapewa. Watu wa Kiambu, viongozi wa Kiambu, nataka kuwafahamisha ya kwamba President wa Kenya anaitwa William Samoei Ruto. Gavana wa Kiambu anaitwa Paul Kimani Wamatangi. Mama County wa Kiambu anaitwa Ann Wamuratha. For now. Tafadhalini tutulie. Mwaka ujao, kila marumbano ikitangazwa mwaka ujao, wale wako kwa viti walete kadi zao, wale wanataka viti walete maono, tupambane, kiwanja itakuwa free. Na kwa heshima yako mtukufu Rais, ningetaka kuita kama mama this house to order. Viongozi wa kaunti hii waheshimiane na kila mtu afanye kazi yake. Mimi ndio mama kaunti, nitafanya kazi ya kaunti, na kila mtu kazi aliomba amalize. Mwaka ujao wale wanataka viti, hata yule anataka kuwa mama kaunti, utakuja na maono na mimi nikuja na kazi, tupimane nguvu, wananchi waamue. Wale wanataka kiti cha rais watakuja na nguvu zao, president akuja na kazi, tupambane. Na wale pia wanataka kuwa governor pia walete kazi na maono yao, wapambane na Wamatangi, kazi imalizike. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nimkaribishe gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi.